Unajua mi nilikuwa nimetoka kazi na Maina.
Sasa Maina ni nani?
Maina ni rafiki yangu, tunafanyanga kazi na yeye. Sasa tulikuwa tumetoka kazi, eh? Ndo tuingie kwangu, tunapitianga sana kwanza kwa Maina. Sasa kwanza tukaingia hapo kwa Maina. Ai, kufika hapo kwa Maina hapo nje tukasikia huko kwa nyumba ya Maina sauti ya kitanda. Ngwe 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 ngwe. Ai, Maina akaniuliza, "Wewe Mwass, wewe unasikia?" Nikamwambia mimi nasikia. Nikamuuliza, kwani bibi yako akana nani leo? Akaniambia hapa huyu bibi yangu ananicheat. Na ujue Maina amekuwa akiniambia hiyo story, ni kama bibi yake anamcheat. Maina nikamwambia leo umepata mtu. Maina akaniambia we kimbia kwako uniletee panga ndo sasa tudili na huyo mtu. Nikakimbia kwangu nikamletea panga. Lakini nikamwambia we Maina, hii panga usikate mtu, hii inaweza kuwa police case. Sijui kama unanipata na mimi sipendi makesi. Nikaletea Maina panga. Akaisharpen kidogo tu. Alafu Maina sasa akajitayarisha. Akagonga hiyo mlango kama ameingia. Mi nilisikia tu Maina amenyamaza. Kumbe Maina vile aliingia hivi, alipata ni bibi yake alikuwa anakanyanga kitanda akihang nguo. Si unaelewa hizi flames? Ni bibi yake alikuwa anahang nguo. Na hivyo ndo Maina sasa hata hakuongea, bibi yake akamuuliza, "Ai, kwani unanibebanga aje?"